Ye. Yaani Afande Mabuti, yaani mpaka huku tena, yaani Afande Mabuti. Aha, nimeingia hadi chooni. Samahani sana, naona mko wawili sasa, lakini nimekuja kukwambia kwamba nimekuja kujiuzulu. Mimi sio askari tena, sio askari wako tena. Mimi naenda kuwa raia kama raia wengine. Haiwezekani, sithaminiwi. Shenzi matusi, nani anakutaka? Nani anakutaka kuwa askari wake? We ni mjinga kabisa, we ni mpumbavu wa namna gani? Ondoka kuanzia leo, nisikuone tena kwenye kasri langu. Sepa. Sawa, mimi naondoka. Hivi wananionaje hawa? Ina maana mimi nikikosa askari wanadhani kwamba mimi nitakosa askari wengine, si ndio? Au bila yeye Mabuti mimi ufalme wangu hautaenda sawa.
Mpenzi wangu, achana naye, si ushamtimua? Besi na mimi kwanza, sawa? Achana naye.
Afande Mabuti, nimesikia kila kitu, ugomvi wako kati ya wewe na Chifu Buganda. Hebu niambie nini kinaendelea? Mganga mkuu, mshauri wa Chifu Buganda, mimi sioni thamani yangu. Licha ya yote kujituma kote, lakini mimi sioni thamani yangu. Hivi ninavyokwambia, nimeenda kujivua. Mimi sio askari tena wa Chifu Buganda. Ili katika kasri hili mimi sio askari tena. Bora nikaishi kama raia wengine huko. Haiwezekani. Najituma kiasi gani, napambana kiasi gani, alafu wewe na JM na Chifu Buganda eti kuna siri ambayo nyewe mnaificha. Sasa nakwambia ni vipi, mimi nimejivua na uaskari siutaki. Afande Mabuti, hebu tulizana kwanza. Siwezi kutulizana, siwezi. Kama mimi sijaujua ukweli nini kinaendelea katika kasri hili, sawa? Mimi siwezi kutulizana, nakwambia kabisa Black Wizard. Naelewa kabisa Afande Mabuti, naelewa jinsi gani unavyohisi, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Hivi leo unaweza ukaja kwangu jioni, nina maongezi na wewe. Wewe Black Wizard, ni maongezi gani mpaka mimi nije kwako wakati hapa tunafanya maongezi? Black Wizard, usitake kunichanganya kabisa. Usizalau. Naomba leo ufike nyumbani kwangu jioni, nina maongezi na wewe Afande Mabuti. Hiyo bandeji ambayo nimekufunga hapo itakusaidia mwili wako kukaa sawa. Hebu tulizana kidogo. Yaani ukoo huu, ukoo ni lawama kabisa. Eti mimi nisiwe na mwanamke. Jana tu nimekuwa naye mwanamke, leo mwili wote mimi unaniuma. Huu ukoo utakuja kuniua. Chifu Buganda, nachukua nafasi hii kukushauri kama unavyoniita mimi ni mshauri wako. Kumbuka chifu wangu, mila na desturi wa ukoo wenu wa Buganda hauruhusu hata mmoja wenu kuwa na mwanamke. Lakini sasa wewe umemchukua mwanamke ukamweka katika falme yetu. Sasa nakushauri mchukue huyo mwanamke arudi katika falme yao. Black Wizard, naona kabisa ushachoka kunishauri mambo ya maana, si ndio? Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Namaanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen yako. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipa na TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapa na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100% kwa 100.